Wakati mwingine linaweza likatokea jambo likakushtua sana na pia ukashindwa hata kuamini kama ni kweli limetokea. Bibi huyu mzee amepotea kwa zaidi ya miaka 50. Ni mzee sana, hakumbuki hata umri wake.
Koko.
Ni nka 30 hasi.
Ingahe?
Ni nka 30.
Hakumbuki sehemu aliyotoka. Ni mzee sana. Aliishi vipi? Bibi huyu amekuwa maarufu sana kwenye kijiji hiki, na sasa wakazi wa kijiji hiki wamekuwa kama ndugu. Na hii ndiyo hadithi yake. Kusema kweli, yeye hakumbuki chochote. Hadithi yake ilisimuliwa na wengine na tulitaka kumfikia. Tulisafiri umbali mrefu sana na tukafika sehemu. Bibi huyu aliamka asubuhi na mapema na alikuwa hana mahali pa kwenda. Kulingana na jinsi miguu yake ilivyokuwa michafu, ni dhahiri kwamba alikuwa ametembea kwa muda mrefu, na hadi leo wanasema kuwa hajui ametembea kwa muda gani. Tulimkuta akiwa amelala kando ya barabara. Anaitwa Claudi. Alishtuka kwa sababu alimuona mzee huyu amelala kando ya barabara. Alienda kumuuliza na kujua zaidi kuhusu yeye. Claudi anasema akiwa amelala kando ya barabara, sababu iliyomfanya alale hapo na kujua zaidi kuhusu yeye. Wakati anamkuta huyu bibi, yeye alikuwa ni mdogo sana na bibi huyu alikuwa ameshazeeka.
Harya witwa nde?
Nitwa Venansiya Nyirankubira Bino.
Venansiya?
Nyirankubira Bino.
Alimuuliza ni kwa nini alikuwa amekaa kwa miezi mingi mtaani, lakini bibi huyu hakuwa na jibu. Akaulizwa tena ametokea wapi, anaenda wapi na vipi kuhusu familia yake. Maswali yote hayo alishindwa kukumbuka. Alichokumbuka ni jina lake tu. Pia anasema kwamba anafikiri. Claudia anasema kipindi anampata bibi huyu alikuwa na miaka 10 tu na sasa ana umri wa miaka 50 hivi. Kwa hesabu fupi anamjua kwa zaidi ya miaka 40. Ina maana kwamba amekuwa akiishi naye kwa karibu miaka 50 na hajui alikaa mtaani kwa muda gani kabla ya kumpata. Alisubiri mtu yeyote kuja kumtafuta, lakini aliyewahi kutokea ajitokezi hata mtu mmoja au mtu yeyote anayeweza kumfahamu bibi huyu na familia yake. Lakini Claudia anasema kuwa na atamtunza wa uhai wake. Cha kushangaza, ukimuuliza umri wake anaamini kuwa hana miaka zaidi ya 30, na hii inaonyesha wazi hana kumbukumbu ya maisha yake. Bibi kizee huyu amekuwa akiishi hapa kwa miaka mingi na hakuna anayejua alikotoka. Mpaka sasa anaishi hapa na Claudi. Baadaye Claudi alipata mke na akaanzisha familia na sasa ana watoto. Mke huyo ilimbidi kumtunza bibi huyu na familia yake. Leo anasema kupitia habari hii anatamani labda angepata mtu yoyote anayefahamu familia ya bibi huyu, na hapati picha siku watakayompata bibi huyu ambaye ni ndugu yao. Watu wa maeneo haya wanamshukuru sana Claudi kwa kuwa na moyo mzuri, na wanasema kuwa watu wanaoweza kufanya jambo alilofanya Claudi ni wachache sana. Tunapotoa kwa moyo mkunjufu, Mungu huwa anabariki. Asante kwa kutazama.
Na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.